Mpaka na kamanda,
Nawashukuru kwa namna ambavyo muliendelea na kazi mpaka ikawa imefikia hatua hii.
mpaka na kamanda.
Mwenyekiti, nafikiri nikushukuru kwamba unipelekee salamu kwa wananchi. Sasa kama mjafanya mkutano na leo wamekuja wachache, basi tuwafikishia salamu hizi kwamba kwa niaba ya madiwani ambao ndio wako hapa pamoja na wataalamu na mkurugenzi, kwa sababu tulikuwa na wakati mgumu sana mpaka tulianza kulaumiana sisi kwa sisi, kwa nini tumepeleka fedha Manyiri? Kwa sababu ilifikia sasa namna ya kusafirisha vifaa baada ya kuanza mvua, lakini mwamko mdogo wa wananchi, na bado sasa ikawa ni shida ya kwamba sasa usimamizi, nani atakuja kusimamia huku kila wakati awepo, kwa sababu ya gharama, alafu pia uhaba wa nyumba za kuishi wale watumishi ambao walitakiwa waje huku. Lakini kwa mazingira hayo hayo ndio yametufikisha mpaka sasa hivi inaonekana hapa panapendeza. Lakini tulikuwa na maneno magumu ambayo nilikuwa nayasema kila nikija hapa. Haikuwa lengo langu baya, lengo ni kwamba tufanikishe zoezi la ujenzi wa madarasa haya. Sasa hawa madiwani ndio ambao walifanya fedha hizi zije huku. Bila hawa ambao mnaona nimechelewa, ni madiwani wa sehemu mbalimbali, yani wilaya nzima, kwenye kata za wilaya nzima ndio walipendekeza kwamba kule, kwa sababu nasema kuna wananchi na kuna watoto, basi fedha hizi milioni 140, si ndio, ziende Manyiri. Naombeni sana ndugu zangu wananchi wa Manyiri, napata taarifa ambazo si nzuri sana kwamba kuna watu walikuja huku kama mafichoni. Sasa serikali inaposogea kuanza kuonekana tunaleta majengo na tunataka tulete mtendaji hapa baadaye, watu tena wanazidi kuhama, wanaondoka. Maana yake hapa tena shule hii inaweza ikakosa watoto kwa baadaye. Serikali imetumia fedha nyingi na nyinyi mmetumia fedha nyingi, nguvu zenu hizo mnasema si milioni 20, 21 nafikiri mmesoma hapa. Kwa hiyo hii shule ni mali yenu sasa, endeleeni kuitunza. Ndio shule ya kwanza shikizi ambayo tumeleta fedha nyingi na madarasa mengi. Kwa hiyo tunajua huku tumemaliza, mambo yanayobaki hayo endeleeni nyinyi kwa nguvu zenu. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo muendelee kukamilisha vyoo ikiwa ni pamoja na nyumba za walimu, lakini sasa hivi jengeni choo hata cha dharura, sijui kama kipo cha dharura ambacho itakiri watoto hawa waende. Watoto 500 si watoto wachache, ni watoto wengi sana. Kwa hiyo shirikianeni.
Tunayo pongezi kubwa sana kupongeza serikali yetu ambacho ni kipenzi cha watu wake. Kwa kweli serikali yetu ya Tanzania ni kipenzi cha watu wake. Kama kweli mmepata taarifa yetu, sisi ndio tulianza, mkaona, mkatumwagia hela nyingi na mnateseka. Kwa kweli pongezi kubwa sana kwa wananchi. Mheshimiwa, hatuna huduma ya afya Manyiri, kijiji cha Sipa. Huduma ya afya tunaipata Lukula, wilaya Sikonge, mkoa wa Tabora, umbali wa kilomita zaidi ya 30 kilomita. Na kweli hata wewe ni mshuhuda, gari yako inahesabu kilomita. Tunapata shida kweli kweli, watu wako tunaumia. Huduma ya gharama ya afya, huduma kwa ya kipimo kimoja ni shilingi 2000 kama serikali inavyotuhurumia, lakini tunalazimika kutumia huduma ya afya kuchangia shilingi 32,000 kama ifuatavyo kwenye mchanganuo. Kutoka hapa mpaka kule hatuna usafiri, tuna pikipiki ya wenye navyo. Ukimkodi shilingi 16,000 mpaka Lukula, lakini kwa kuwa ni wahanga wenzetu, ukimlilia na kutolea shilingi 1,000, kwa hiyo ni shilingi 15,000 kutoka hapa na kurudi shilingi 30,000, ongeza 2,000, 32,000. Naenda mawasiliano. Mheshimiwa, mtandao wa simu ni mbaya sana, inasumbua. Hata hawa mnao hamu sana ya kuwasikiliza wanaendeleaje, lakini ukipiga muda mwafaka haipatikani. Mheshimiwa, hili utembee nalo hadi kwa waziri wa habari na mawasiliano ili aweze kutusaidia. Usiogope, sisi ni watu wako, tunaumia. Nikijikita hapo hapo mawasiliano, kuna mawasiliano ya barabara. Mheshimiwa, hatuna barabara kiasi kwamba tunapitia mapalio ya ng'ombe. Naenda hatua ya pili ya kero ya jamii, hatuna maji. Hii ni hatua ya nne. Hatuna maji Mheshimiwa, hatuna maji safi na salama Manyiri, Sipa, Kambi Katoto. Kwa nini tunakujuza hili? Tunakujuza ili tupate maji safi yaliyotibiwa ya bomba. Mheshimiwa, una nia kwamba uboreshe maisha yetu na utatuboresha. Kama umeanza hii kweli, haya Kuwakilisha tu utashindwa, sidhani na sina matumaini kama utashindwa. Maji yaliyotuzunguka mheshimiwa ni maji machafu, si safi na salama, ni makazi ya chura na viluilui ambavyo ni hatari kwa afya ya binadamu.
Zahanati ni huduma ya jamii ambayo natakiwa nyinyi ndio muanze kujenga, kwa sababu mnaoumwa ni nyinyi, mnaopata shida ni nyinyi. Kwa hiyo serikali itakuja kuwasaidia kama inawezekana ikawa imepata fedha. Lakini cha kwanza, anzisheni maboma, jengeni, malizeni. GMO atawaletea mganga au nesi wa kuweza kuwasaidia. Na kama serikali ina fedha kama ambavyo ilikuwa na fedha hizi za shule, basi itakuja kuwasaidia baadaye, lakini lazima mwanze ninyi. Hilo ni jukumu lenu, kwa sababu nyinyi ndio mnaopata shida. Anzisheni michango, anzeni kujenga zahanati. Swala la barabara ndio kama hivyo tumesema, tumeanza pale kutoka njia panda ya kwenda Tabora kwenda Mbeya, tumechukua kilomita, kwa sababu fedha ya serikali ni ndogo ndogo, yani sio kwamba eti inakuwa na hela kusambaza kwa wakati mmoja, tunapata fedha kidogo kidogo. Kwa hiyo tumeanza zile kilomita kidogo, lakini mwaka huu tena kuna bajeti itafikisha pale Sipa kijijini. Lakini baadaye sasa, kwa hivi ambavyo nilikuwa nawaelekeza, fyekeni hiyo miti ionekane barabara, sio mapalio ya ng'ombe. Kwa hiyo mwanze kufyeka ninyi wenyewe kwa kurekebisha, ili sasa yule injinia wa TARURA atakapomwambia mheshimiwa kwamba bwana, kuna shule iko Manyiri na kuna wananchi wengi, hebu naomba niingize hiyo barabara kwenye mtandao, wale watakapokuja waone kweli kuna njia ambayo haiwezi kuwa na gharama kubwa ya kuanza kufanya nini, kufanya matengenezo ya awali. Kwa anzeni sasa kuirekebisha nyinyi wenyewe. Barabara zote zilianza hivyo hivyo kwa mtindo huo. Mkisharekebisha, atakapoenda kuomba, itakapoingizwa kwenye mtandao, basi akute kuna sehemu nyingine mmeshasembua nyinyi wenyewe, ile miti mmeiweka pembeni. Kwa hiyo kwa maelekezo hayo au kwa namna hiyo, vitu vingine ni nguvu yenu. Umezungumzia ujenzi wa choo cha kisasa. Nimesema hapa kabla labda ulikuwa hujafika kwamba sasa shule ndio imefikia hatua hii. Jengeni choo kwa maana kwamba watoto wasipate shida. Sasa hiyo ni nguvu yenu, sio kwamba tena serikali mnataka tena serikali tu iwaletee. Ni nguvu yenu sasa hivi, na nyinyi mjenge choo, changeni fedha mjenge choo, mjenge nyumba za walimu. Mmenielewa jamani? Lakini serikali kwa namna hiyo hiyo, kwa maana kwamba imeshaona kwamba tumeshaleta fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Najua kwenye choo itakuja kuchangia, lakini muwe mmeanza. Sawa jamani, muwe mmeanza hatua fulani, basi kama italeta fedha na nyinyi mje muwe mmeshaanza kwa nguvu yenu.
Umekuja kujionea mambo ambayo yapo. Jambo la kwanza la kuzingatia nyinyi wananchi wangu ni kwamba moja, mfike mahala muangalie zile kazi za kufanya nyinyi kama nyinyi kwanza, kwa sababu sio sababu ya kuwaletea fedha kiasi hiki basi mnajua kwamba sasa sisi tumekuwa ni watu wa kuletewa, ni watu wa kuletewa. Hapana. Hata katika ujenzi huu, hili jengo mlianza nyinyi, si ndio hivyo? Baadaye mkaonwa, zikaja fedha. Habari ya pili, amezungumza mwenyekiti kuhusu barabara. Cha msingi zaidi, hakuna mwarobaini zaidi ya kuishughulikia hii barabara, kwa sababu mtaendelea kulalamika kwamba tunakwenda Lukula, tunakwenda Lukula. Sasa hivi mawazo yenu mtahamisha sasa kutoka Lukula kwenda wapi? Hivi toka juzi kile kituo kimeanza kufanya kazi cha Kambi Katoto, kituo cha afya. Hamisheni mawazo ya kutoka hapa kwenda Lukula, mwende wapi? Kambi Katoto. Pale pana huduma nyingi, patakuwa na ambulance baadaye, ambayo wewe ukifika pale, umetoka Manyiri, umefika pale, tiba yako haijakamilika, utachukuliwa na ambulance, utapelekwa mahali pengine ambapo unaweza kwenda kusaidiwa.
Ujenzi wa kituo cha afya ni utekelezaji wa maagizo ya serikali kwamba kila kata iwe na kituo cha afya. Kwa kupitia vikao, wananchi wa kata ya Kambikatoto tulianza kuandaa eneo la ujenzi, kukusanya fursa kama mchanga, mawe, kufyatua matofali. Baada ya hatua hiyo, awamu ya kwanza tulipokea jumla ya shilingi milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la maabara, OPD na kichomea taka. Utekelezaji wa mradi huu ulianza tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2021. Awamu ya pili tulipokea jumla ya shilingi milioni 90 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mganga 3 katika 1. Utekelezaji huu umeanza tarehe 3 mwezi wa kwanza 2022. Awamu ya tatu tulipokea jumla ya shilingi milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la mama na mtoto, jengo la upasuaji na jengo la kufulia. Utekelezaji huu ulianza tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2022. Hali ya ujenzi mpaka sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi sasa jumla ya shilingi milioni 249 laki 4 zimetumika kati ya shilingi milioni 250 tulizopokea kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya OPD, maabara, kichomea taka. Fedha iliyobaki ni shilingi laki 6. Ujenzi wa jengo la nyumba Ya mganga 3 katika 1 zimetumika jumla ya shilingi milioni 89,600,000 kati ya shilingi milioni 90. Fedha iliyobaki ni shilingi 400,000. Ujenzi wa majengo ya mama na mtoto, jengo la upasuaji na jengo la kufulia tumetumia jumla ya shilingi milioni 47,500,000 na vifaa vilivyonunuliwa dukani vyenye thamani ya shilingi milioni 168,512,842. Fedha iliyobaki benki ni milioni 33,987,158. Kwa vifaa hivyo tulivyonunua, majengo hayo yatakamilika. Vifaa tunaendelea kusafirisha kutoka kwa wazabuni na vingine tulishafikisha hapa. Nguvu za wananchi. Hadi sasa nguvu za wananchi zikithaminishwa na fedha, jumla ya shilingi milioni 43,841,000 zimetumika kwa kazi ya kusafisha eneo la ujenzi, kusogeza mawe, mchanga, kokoto kama ifuatavyo. Nguvu za wananchi, majengo ya OPD maabara zimetumika jumla ya shilingi milioni 28,266,000. Jengo la nyumba ya mganga 3 katika 1 zimetumika jumla ya shilingi milioni 8,350,000. Majengo ya mama na mtoto, jengo la upasuaji na la kufulia zimetumika jumla ya shilingi milioni 6,225,000. Majengo yaliyojengwa: jengo la wagonjwa wa nje OPD hatua ya marekebisho madogo madogo. Jengo la maabara ni ukamilishaji hatua ya marekebisho madogo madogo. Nyumba ya watumishi 3 katika 1 marekebisho madogo madogo. Majengo ya mama mtoto na jengo la upasuaji hatua ya lenta. Jengo la kufulia hatua ya ukamilishaji.
Hawa ni jopo la madiwani wa halmashauri ya Chunya, kata zote wamekuja kujiridhisha kwa namna ya fedha ambazo tunazituma tukiazimia kwamba ziende sehemu fulani, basi mkurugenzi kupitia kamati yake ya madiwani akaona basi angalau baadhi ya miradi wapitie, ikiwa ni pamoja na mradi wenu. Lakini pongeze DMO kwa hapa sijapata changamoto sana kwenye zaidi ya zile zilizokuta mwanzoni wakati zinaanza tu, sijui simenti zilichukuliwa za aina gani, lakini mpaka kimefikia kituo hatua hii sijapata changamoto. Ningependa maeneo mengine yawe kama hapa Kambikatoto, kwamba kila kitu kikiletwa basi kiwe na utaratibu namna ya matumizi, sio ile ambayo kila siku tuna huku kimenunuliwa hiki bila utaratibu, huku kimenunuliwa, yani inatukatisha tamaa hata namna ya kuweza kufanya nini, kupeleka fedha zingine katika maeneo hayo. Kwa naomba kwamba kilichofanyika Kambikatoto basi kionekane hata maeneo mengine.
Kwanza ninashukuru kwa utekelezaji wa mradi. Kwa mara ya kwanza tulipokuja tumeona, lakini mpaka leo tunavyoona hatua ni nzuri. Kwa hayo marekebisho madogo madogo, basi tujitahidi ili huduma ziwe bora zaidi.
Wenzangu kuwapongeza sana kwa namna ambavyo majengo tumeona yako vizuri, lakini pale kuna changamoto, Mheshimiwa Mwenyekiti, labda ningetaka nijue, wamesema kwamba kuna changamoto ya maji, sijui hilo mkurugenzi anasemaje?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye maji changamoto iko kwenye vituo vingi, hata kule Sangambi tunakojenga hapa, ukienda Ifumbo. Lakini tunachokiangalia kwa tuna utaratibu wa kutaka kuchimba maji kwenye vituo vyetu hivi vyote. Hata kwenye shule zetu hizi za bweni zile ambazo kuna changamoto kama tuna lengo letu ni kuchimba maji yaweze kupata maji ya kwetu moja kwa moja hapo, badala ya kutegemea maji ya kutoka RUWASA tena. Yeah. Kwa hiyo tutaanza na mwaka huu, tutaangalia wapi na wapi tunaweza tukaanza. Kwa hakika vituo tutaanza na vile ambavyo vitakuwa vimeanza kazi kama hivi.